أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na fadhila zake ambazo hazihisabiki. Miongoni mwa fadhila hizo na neema hizo ni kutukusanya tena katika moja ya nyumba zake tukufu kwa ajili ya kudarasishana kitabu chake kitukufu kwa kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. Tulipokuwa tukiendelea na darsa zetu, tulisimama darsa zetu katika surati Hudi na tulisimama katika aya ya 31, kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akianukuu maneno ya mtume wake Nuhu alayhi salam, kauli inayosema wala aqulu lakum indi khazainullah wala a'lamu al-ghaiba wala aqulu inni malakun wala aqulu lilladhina tazdari a'yunukum lan yu'tiyahumullahu khaira Allahu a'lamu bima fi anfusihim inni idhan lamina adh-dhalimin. Maneno haya ndiyo tuliyokuwa tumesimama katika darsa zetu tulipokuwa tumesimama. Nabii Allahi Nuhu alayhi salam katika maneno haya anakusudia kuambia wale wafuasi wake, na hasa alikuwa akizungumza na wale mabwana wakubwa, mabwana wakubwa ambao waliona istinkaf, waliona kinyaa wao kuchanganyika au kuwa pamoja na wale wafuasi wa Nuhu ambao ni mafukara na maskini, kiasi cha kwamba walimwambia Mtume Nuhu alayhi salam, inakuwaje wewe uwe mtume Ili hali wafuasi wako wanaokufuata ni hawa watu ambao katika jamii yetu sisi tunawaona ni watu wasiokuwa na maana, watu ambao hawana mawazo, mawazo yao ya kushikiwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo anatunukulia maneno ya Nuhu akisema, wala aqulu lakum. Nuhu anawaambia watu wake, mimi sisemi kuambia nyinyi, indi khazainullahi, kwamba mimi ndiyo nina funguo au nina dhamana ya hazina za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikuja katika suala la kutangaza utajiri, wala wafuasi wangu ndio watakuwa matajiri. Wala a'lamul ghaiba, katika jumla ya sifa zangu mimi ni mwanadamu, na kwa kuwa mwanadamu siwezi kujua mambo ya ghaib. Wala aqulu inni malakun, wala mimi sisemi kwamba mimi ni malaika, mimi ni mwanadamu kama nyinyi. Wala aqulu lilladhina tazdari a'yunukum, wala mimi sisemi kuwahusu wale watu ambao kwamba macho yenu yanawadoboa, macho yenu yanawaona kuwa si watu wa maana. Mimi siwezi kusema lan yu'tiyahumullahu khaira, kwamba kwa kuwadoboa nyinyi Mwenyezi Mungu hawezi kuwapa kheri. Nyinyi munaweza mukawaona katika macho yenu ni watu duni, lakini mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakawa na sharafu na utukufu. Kwa hivyo kama nyinyi munawaona watu duni na kuona istinkafa kukaa nao, mimi nawapa hadhi na heshima, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anayejua daraja zao. Allahu a'lamu bima fi anfusihim, Allah tabaraka wa Ta'ala anajua itikadi na imani zilizomo ndani ya nafsi zao. Inni idhan lamina dhalimin, mimi kama na mimi nitathubutu kuwadharau hawa wapenzi wa Mungu kama mulivyowadharau nyinyi, nikaamua kuwaweka mbali kwa matakwa yenu nyinyi, nikifanya hivyo nitakuwa miongoni mwa madhalim, nitakuwa miongoni mwa makafiri. Maneno haya anayasema Nuhu alayhi salam. Allah tabaraka wa taala anatunukulia maneno yake katika sherhe anaposema, wala aqulu lilladhina tazdari a'yunukum lan ya'tiyahumullahu khaira, ay wala aqulu lihaulai dhu'afai, mimi siwezi kusema kuwahusu hawa watu wanyonge, alladhina amanu bi, ambao wao wameniamini mimi kuwa ni mtume, wahtaqartumuhum, nyinyi mukawahakirisha, nyinyi mukawaona watu duni, lifaqrihim, kwa sababu ya ufukara wa mali. Nyinyi mukawaona duni kwa sababu wao ni mafukara, hawana mali. Siwezi kusema lan yamnahahumullahu alhidayah, kwamba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala Kwa sababu ya kuwa ni wafukara wa mali, eti asiweze kuwapa hidaya zake. Hilo siwezi kusema. Wataufiqa, na kwamba Mungu kwa sababu hawa ni mafukara, Mungu asiweze kuwapa taufiki ya kusimama katika haki. Hilo siwezi kusema. Ufukara amewapa Allah subhana, na hidaya anatoa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hapa Nuhu anawaambia watu wake, siko tayari kutekeleza matakwa yenu. Matakwa ya makafiri wa zama za Nabii Nuh hayatofautiani na matakwa ya makafiri wa zama za Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wakati wa Nabii Nuh walimtaka Nuhu wale watu wanyonge wanyonge awaweke mbali naye, ili wao wapate kukaa na Nuhu kwa sababu wao ni mabwana wakubwa. Hal kadhalika Makuraishi wa Maka, kwa maana ya makafiri wa zama za Mtume Muhammad, na wao walimwambia Nabii Muhammad, tutakuwa tayari kukusikiliza na kukaa na wewe iwapo akina Bilali, akina Ammari, akina Khababi, hawa watu utawapa muda wa kukaa na wewe, alafu na sisi ututengee muda wa kukaa na sisi, lakini wasihusike na hawa. Kiasi ambacho Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kiu binadamu alionelea kwamba hili linalowafikisha katika jeuri hii ni kwa sababu bado hawajawa na imani. Watakapokuwa na imani hawa watawatambua kuwa ndugu zao na watawapenda na watachanganyika nao. Kama kwamba Mtume alikuwa anataka kutekeleza ilidai au takwa lililotakwa na washirikina. Mwenyezi Mungu akamtuma na Sayyidina Jibril amfikishie ujumbe Nabii Muhammad, wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashiyi yuriduna wajha. Hawa watu waliokaa wakimdhukuru Allah subhana, wakitekeleza amri zake, wakiyaepuka makatazo yake, hawa usije ukawafukuza, kwa sababu hawa wanataka radhi za Mola wao. Hao mabwana wakubwa wanataka umaarufu, wanataka kuzingatia vyeo vyao, na ndiyo maana mpaka leo hili tatizo au hili gonjwa wakati mwingine linakuja hata kwa baadhi ya Waislamu, kwamba kujiona yeye hawezi kwenda katika darsa za jumla jamala tu kwa sababu ana uwezo au tu kwa sababu ana madaraka, basi atamtafuta mwalimu wa kumlipa yeye, atoke huyo mwalimu kwao huko, eti aje kumsomesha yeye nyumbani kwake. Hii ni tabia ambayo walikuwa nayo washirikina ya kujiona wao ni quality nyingine na wale maskini wanyonge ni quality nyingine, kwa hivyo hawawezi kuchanganyika. Alilmu yu'ta, alilmu yu'ta, ilmu lazima iendewe, wala yaati, ilmu haiji. Kwa hivyo pamoja na kwamba uwezo wako unao, ilivyo bora uinue wewe kwenda darasani kumfata mwalimu. Mshairi mmoja anasema, alilmu harbun lilfata almutaali, ilmu inapambana, haitaki kwenda kwa mtu anayejisikia. Alilmu harbun lilfata almutaali, ilmu inapambana, haitaki kwenda kwa mtu anayejiona.
Kasaili harbun, kama unavyoona maji ya mafuriko au mumbu, harbun, yanapambana lilmakani laali, hayendi juu. Siku zote ukisikia mafuriko yanateremka bondeni. Mafuriko hayendi juu, mafuriko yanatoka juu kwenda bondeni. Basi vile vile ilmu haiendi kwa mtu anayejiona yeye mbora na mtukufu kiasi cha kwamba hata mwalimu anapomkodi akamleta nyumbani kwake, madamu ashajua hapa napata pesa za kulisha wanangu, hata kama mwalimu anakosea hatokuwa mkali yule mwalimu kumkosoa mwanafunzi, atakuwa anabembeleza ili mradi siku imeingia na kasaini. Tayib, wala aqulu lilladhina tazdari a'yunukum, sitasema kuhusu wale ambao kwamba macho yenu nyinyi yanawadogosha, macho yenu nyinyi yanawaona duni, macho yenu nyinyi yanawaona watu wasiokuwa na maana. Siwezi kusema la yu'tiyahumullahu khaira, kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala hawezi kuwapa kheri zake. Sisemi hivyo, bali Mwenyezi Mungu anaweza akawapa kheri, na hivyo ndivyo ilivyo. Mwenyezi Mungu amewapa kheri kwa kuwapa imani. Allahu, Mwenyezi Mungu Mola mtukufu, a'lamu bima fi anfusihim, yeye anajua akida na misimamo, imani walionayo ndani ya nyoyo zao. Ai a'lamu, anajua vizuri, bisarairihim, anazijua siri zao, wa dhamairihim, na anazijua dhamira zao. Inni idhan lamina dhalimin, ai inni hakika yangu mimi, in qultu dhalika, ikiwa nitasema hawa watu sio watukufu, hawa watu hawana maana kama mnavyosema nyinyi, akunu dhaliman, nitakuwa mimi dhalim, mustahiqan liliqabi, nitakuwa nastahiki adhabu. Ni haramu hata sisi Waislamu kwa Waislamu kumuona mwenzako hana dini kitu, kumuona mwenzako si mcha Mungu, bali ucha Mungu unao wewe. Hii ni haramu kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tuzaku anfusakum, ni haramu kuzitakasa nafsi zenu mkajiona nyinyi ni bora. Huwa a'lamu biman ittaqa, yeye Mungu kwa uhakika ndiyo anayemjua mcha Mungu ni nani, anamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aweza mtu akawa na majuba, aweza mtu akawa na makoti, akawa mtu anavaa nguo za thamani sana, anaonekana hatoki msikitini, lakini mbele za Mwenyezi Mungu asiwe hata na thamani ya janaha baudhin, hata thamani ya bawa la mbu asiwe nayo, kwa sababu katika alama za unifaki tumesema mara nyingi, idha raaitahum tuujibuka ajsamuhum, wanafiki kwa kuvaa wala hamuwawezi. Kwa hivyo mavazi hayamthibitishi mtu kuwa mcha Mungu. Kukaa msikitini hakumthibitishi mtu kuwa mcha Mungu, isipokuwa wewe usiseme yule muongo mnafiki anakaa msikitini hana dini, lakini sio ndio ushahidi wa kujiona mtu yeye bora kuliko wengine.
Allahu a'lamu bima fi anfusihim, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anajua kile kilichomo ndani ya nafsi zao. Ai a'lamu bisarairihim, Mwenyezi Mungu anajua siri zao. Wa dhamairihim, na Mwenyezi Mungu anajua dhamira zao. Maneno haya yanakwenda sambamba na hadithi ya Bwana Mtume, inna Allaha la yandhuru ila suwarikum, Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu, mmependeza kwa kiwango gani, wala ila ajisadikum, wala Mungu haangalii miili yenu, mmevaa na kupendeza kiasi gani. Walakin yandhuru ila kulubikum, lakini Mwenyezi Mungu anaangalia katika nyoyo zenu. Unaposwali unaswali kwa kutaka nini? Ukisema iyyaka na'budu, haya maneno yana ukweli wa kiasi gani? Iyyaka nasta'inu, haya maneno yana uhakika wa kiasi gani? Mwenyezi Mungu anaangalia katika dhamair, haangalii haya yanayotoka nje na kudhihiri. Tayib, qalu, hapo makafiri katika zama za Nuhu wakasema, qalu, wakasema, ya Nuhu, ewe Nuhu, qad jadaltana, kwa hakika umetujadili, umefanya mjadala na sisi, fa aktharta jidalana, umekithirisha mijadala, hoja hizi na zile. Kwa mujibu wa Qur'ani ni kipindi kirefu Nuhu anafanya kazi ya kuwalingania jamaa zake, mpaka anaporejesha ripoti anamwambia inni da'autu qaumi, anamwambia Mola wake inni da'autu qaumi, ya Rabbi, mimi nimewalingania watu wangu lailan wa nahara, nimefanya kazi hiyo masaa 24 usiku na mchana, lailan wa nahara, falam yazidhum duai illa firara, kila nikiwalingania wao wanazidi kunikimbia. Wa inni kullama da'autuhum litaghfira lahum, ili wewe uweze kuwasamehe. Ja'alu aswabi'ahum fi adhanihim, wanaweka vidole au ncha za vidole katika tundu za masikio ili wasinisikie, wanaona kero. Wastaghshau thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Haya ni maneno ya Nuhu alayhi salam, anayanukuu Allah subhana, namna alivyokuwa amejitoa muhanga Nabii Allahi Nuhu kwa ajili ya dini ya Mola wake. Nuhu aliwaita mmoja mmoja, Nuhu aliwaita kwa vikundi vikundi, Nuhu aliwaweka kwa makundi makubwa, lakini yote hayo hayakusaidia kitu. Hatimaye qalu, watu hao wakasema kumwambia Nuhu, ya Nuh qad jadaltana, kwa hakika umefanya mijadala na sisi, fa aktharta jidalana, na mingi mijadala uliyoifanya na sisi. Faatina, kilichobaki wewe unatuambia kuna adhabu tusipoamini kuwa wewe ni mtume. Unatuambia kuna adhabu tusipoamini kama Mungu mmoja. Kama hivyo ndiyo ndivyo, faatina bima taiduna, tuletee adhabu unayotuahidi, tushachoka. Faatina, tuletee Nuhu bima taiduna, ile adhabu ambayo umekuwa ukitualikia. In kunta mina sadiqin, kama wewe Nuhu ni katika wakweli. Kwa kutumia in kunta mina sadiqin, Maana yake nini? Maana yake wanasema sisi hatuamini kuwa ni katika wakweli wewe, lakini kama ni wakweli basi tuletee hiyo adhabu ambayo umekuwa ukituahidi. Ya Nuhu qad jadaltana fa aktharta jidalana fa atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Ay qala qaumu Nuhin, walisema watu wa Nuhu linuhi alayhi salam, wanamwambia mtume wao Nuhu, qad khasamtana fa aktharta khusumatana, umefanya makhaswama, umezungumza na sisi mara nyingi na mara nyingi. Faatina bima taiduna, kilichobaki tuletee kile ulichokuwa unatualikia na kutuhofisha nacho. In kunta minas sadiqin, kama wewe ni katika wakweli, basi sisi tunangoja hiyo adhabu. Ay faatina bil adhabi alladhi kunta ta'iduna bihi, ulikuwa ukituahidi kwa adhabu hiyo. In kunta sadiqan fima taqul, ikiwa wewe ni mkweli katika kile ambacho wewe unakisema. Haya ni maneno ya watu wa Nuhu alayhi salam. Kule katika suratu Shuarai, wakati Nuhu anawalingania jamaa zake, hoja waliokuwa nayo watu wa Nuhu ya kuukataa utume wa Nuhu, walisema kumwambia Nuhu, anuuminu laka, hivi Nuhu unataka tukuamini kuwa wewe ni mtume tena umetumwa na Allah, wattabaaka al-ardhaluna, hali ya kuwa wafuasi wako wewe ni watu duni, watu ambao wamechoka kimaisha, tukufuate watu hawa miongoni mwa wafuasi wako. Aya hizi ziliendelea mpaka akasema Nuhu alayhi salam, wama ana bitaridil mu'minina, najua kampeni zenu munataka niwafukuze hawa, lakini mimi siko tayari kuwafukuza wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo ndiyo wakamwambia, la illam tantahi ya Nuhu, hii kazi yako ya dawa kama hukufika mahala hukakoma, la illam tantahi, kama hukukoma, kila siku Mungu mmoja, kila siku acheni zinaa, kila siku acheni ulevi, maneno haya kama hukukoma ya Nuhu, latakunanna minal marjumin, wallahi hatutakuacha, tutakupiga mawe. Na wanaosema hivyo ndio wakubwa katika taifa analopeleka ujumbe Nuhu alayhi salam. Kwa hivyo dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imepata vikwazo toka wakati wa Nuhu mpaka wakati wa Mtume Muhammad, na vikwazo vilikuwa vinatoka kwa wale watu wenye mamlaka, watu wenye sauti, watu wenye amri, wanaoweza kusema fulani asisomeshe, wanaoweza kusema fulani asionekane duniani. Kama unavyowaona watu hawa wanamwambia Nuhu, kama hukukoma na dawa yako tutakupiga mawe. Tunaona katika surati Yasin wajumbe wamekwenda kupeleka dawa, wanasema waliopelekewa dawa, inna tatayarna bikum la illam tantahu lanarjumannakum wala yamassannakum minna adhabun alim.
Wanasema toka mmeanza nyinyi kuja, sijui Mungu mmoja, sijui tusifanye muamala wa riba na kadhalika na kadhalika. Tatayarna bikum, sisi tunaona nyinyi ni mkosi, nyinyi ni fitna, hatuna maendeleo, kazi Mungu mmoja na kadhalika. Wanasema hivyo watu wa Nabii Allahi nani? Lut alayhi salam, watu wake wanamwambia akhriju, au wanaambizana akhriju ala Luti, kama mnataka mujifaidi ndoa za jinsia moja, kikwazo hapa Luti na watu wake. Akhriju ala Lutin, basi watoweni watu wa Luti na Luti mwenyewe, mtakuwa huru kutekeleza na kuendeleza ndoa za jinsia moja. Kwa hivyo wale wanaokataza mambo machafu kama ya liwati huwa wanachukiwa, na wakati mwingine wakaambiwa kaa pembeni, tupishe katika eneo letu, tuwe tufanye mambo yetu tunayoyataka. Haya yanashuhudiwa katika sehemu mbalimbali katika dunia. Kama akili zako ziko sawasawa, basi unaweza ukazijua nchi hizo mbalimbali ambazo wale watu wa Mungu huwa wanaondolewa katika maeneo fulani kwa sababu ya kuwa wao ni kero. Na hawa wanasema kama hukukoma Nuhu, tutakupiga mawe. Qalu, wakasema watu hao, ya Nuhu qad jadaltana, umefanya mjadala sana na sisi. Fa aktharta jidalana, umekithirisha mjadala wako na sisi. Faatina, basi tuletee bima taiduna, ile adhabu ambayo umekuwa ukitualikia na kututishia. In kunta mina sadiqin, kama wewe ni katika wakweli, basi tuletee hiyo adhabu. Qal Nuhu alayhi salam anawajibu jamaa zake wakorofi, innama yaatikum bihi llahu, hakika si vingine mwenye uwezo wa kuwaletea hiyo adhabu ni Allah tabaraka wa taala. Tena inshaa, yeye mwenyewe akitaka. Mungu hafanyiwi shinikizo. Kwa maana kama kweli Mungu yupo, basi mkono wangu usikunje. Mungu hafanyiwi shinikizo hivyo, utaukunja utaukunjua. Hapo atakapotaka Mungu subhanahu wa ta'ala, ndipo utakapouona mkono haukunji tena. Lakini Mungu hafanyiwi kejeli na wala Mungu hapelekeshwi kwa jazba kama watu wa dunia. Mtu wa dunia ukimkera hapo hapo anakuchukulia hatua, lakini Allah subhanahu wa ta'ala, ingekuwa sifa yake ni hiyo, tusingelikuwapo hata mtu mmoja, kwa sababu sote twamkera Allah kila uchao. Tuko pamoja eh? Anasema Nabii Allahi Nuhu, innama yaatikum bihi, hakika si vingine atakaye waleteeni hiyo adhabu Allahu, atawaletea Mungu, haiko katika mamlaka yangu. Tena inshaa, ikiwa Mungu mwenyewe atataka. Ay amru taajili ladhabi ilaihi taala, suala la kuharakisha adhabu ilaihi taala, iko kwake Allah subhana, la ilayya, suala la adhabu haliko katika mamlaka yangu. Fahuwa alladhi yaatikum bihi inshaa, yeye ndiyo Allah atakayewaletea adhabu ikiwa yeye mwenyewe atataka. Kama hakutaka, mnaweza mkaenjoy, mnaweza mkastarehe kama kwamba Mungu hakukasirika na nyinyi.
Katika aya nyingine Mungu anawaambia makafiri, kulu watamattau qalila, kuleni. Wanaambiwa makafiri, kulu, kuleni, mnachotaka kuleni, watamattau, stareheni. Leo kuweni Ulaya, kesho kuweni Amerika, kesho South Africa. Tembeeni na dunia na mapesa ya wizi, kuleni, kunyweni, fanyeni mnayoyataka, lakini muelewe, innakum mujrimun, eleweni nyinyi ni waovu. Sio kwamba huko kutembea kwenu kunatokana na Mungu ameridhika na nyinyi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamua kuwapururia na nyinyi mustarehe katika dunia yenu. Kwa hivyo unaweza ukalikuta jitu asharati, jitu kafiri, jitu dhalimu, jitu linatesa watu bila ya sababu ya msingi yoyote, jitu mpaka linajulikana hata na wanyama kwamba kuna kiumbe mwanadamu huyo dhalimu amepindukia, lakini ukamuona anatesa, ukamuona anadunda, ukamuona anaishi katika kauli ya Mwenyezi Mungu, kulu watamattau qalilan innakum mujrimun. Subhanahu wa ta'ala anasema hivyo, innama ya'tikum bihi Allahu inshaa wama antum bimuujizin, na muelewe hamuwezi kumshinda Mungu nyinyi, si kwa kukimbia wala kwa kufanya kinga wala kwa kufanya jambo lolote ikafika mahala Mungu ashindwe kuchukua hatua dhidi yenu, wala hamuwezi kumshinda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamuwezi. Mungu anasema hamuwezi kumshinda Mwenyezi Mungu mahala popote mtakapokwenda, Mungu akitaka anawatia mkononi. Wangapi waliziona hospitali za Afrika hazina madaktari, madaktari wake si wataalamu. Wakaona hospitali za Afrika hazina vifaa, vifaa vilivyopo duni kwa hadhi zao wao, haistahiki kwenda kutibiwa katika hospitali hizo. Wakaenda katika hospitali, anaingia katika chumba mgonjwa, kila kiungo kilichokuwa kinaumwa kinasoma katika kompyuta, lakini hatimaye walirudi katika masanduku ya gharama na juu likawekwa shada la maua. Innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Na wale wanaokwenda katika zile hospitali zinazoonekana hazina vifaa chochote wala madaktari wake hawana ujuzi, hata hivyo wanarudi wenyewe wanadunda wazima, maisha yanaendelea. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia katika aya hii, wama antum, hamkuwa nyinyi, bimuujizina, kwamba mutashinda, mutaweza kumkimbia Allah, mutaweza kujificha au mutaweza kupambana na Allah. Tafsiri anasema ay walastum bifaitina Allaha harba, hamuwezi kumfutu Allah kwa kukimbia. Mungu atawatia mkononi. Liannakum, kwa sababu nyinyi fi milkihi, mumo ndani ya milki ya Allah wa sultanihi, lakini vile vile muko katika utawala na ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo usije ukafikiria unapokwenda kinyume na amri za Allah kwamba siku zote hizo labda Mungu anashinda kukutia mkononi. Hajaamua kukutia mkononi. Akikutia mkononi Mungu huwezi kupenya mahala popote.
Tayib, wala yanfa'ukum nushi, anasema hamtapata manfaa nyinyi kwa nasaha zangu nitakazo wanasihi. Anasema Nuhu, hata kama nitawapa mawaidha, hata kama nitawanasihi, wala yanfa'ukum, nyinyi hamtanufaishwa na hizo nasaha zangu. In aradtu an ansiha lakum, ikiwa nitataka kuwanasihi, basi nasaha zangu hazitasaidia kitu. In aradtu an ansaha lakum, ikiwa nitataka kuwanasihi, nasaha zangu hazitaweza kuwanufaisha. In kana Allahu yuridu an yughwiyakum, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuwaacha mupotee, akitaka kuwaacha mkono Allah subhanahu wa ta'ala, nasaha zangu na mawaidha yangu hayatasaidia chochote. Maelezo haya anasema Nuhu kwamba hidaya inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, taufiki inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kwa sababu mtu akilinganiwa na mtume basi ndiyo atakuwa Muislamu. Hapana, mpaka ipatikane taufiki ya Mwenyezi Mungu. Wama tashauna illa an yashaa Allahu rabbul alamina. Hamtaweza kutaka chochote mukaweza kufanikisha kitu hicho mlichokitaka isipokuwa mpaka Allah atie taufiki yake. Kwa hivyo Nuhu anasema mimi ninatoa nasaha, lakini wala yamfaukum nushi, nasaha zangu hazitawanufaisha nyinyi. In aradtu an ansaha lakum, ikiwa mimi ndiyo ninataka kuwa nasihi na kuwatakia ya kheri na mafanikio. In kana Allahu yuridu an yughwiyakum, ikiwa Allah subhana anataka kuwaacha mupotee. Ay wala yanfaukum tadhkiri, ukumbusho wangu hauwezi kuleta manfaa. Wala yanfaukum tadhkiri, ukumbusho wangu hauwezi kuwanufaisha iyakum, kuwanufaisha nyinyi. Wanusuhi, na nasaha zangu haziwezi kuleta mafanikio lakum, kwenu nyinyi. In kana Allahu yuridu an yughwiyakum, ikiwa Allah anataka kuwaacha mkono. Yoyote anayetaka kufanikiwa katika jambo lolote, ni lazima jambo lake alitegemeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mafanikio yake yatapatikana ikiwa Allah atatia baraka na kuliunga mkono. Bila ya hivyo mtu hawezi kufanikiwa, aende katika mibuyu au amzike mbuzi kama mtu aliyokufa, amshonee sanda, vyovyote atakavyofanya, kama Mwenyezi Mungu hajaleta taufiki hawezi kufanikiwa. Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo anayefanikisha jambo lolote katika mambo ya waja wake. Haya ni maelezo ya Nabii Allahi Nuhu alayhi salam. Ay in arada Allahu idlalakum, ikiwa Mungu atataka kuwaacha mupotee. Wa huwa na maelezo ya kipengele cha mbele, in aradtu an ansiha lakum, wa huwa jawabu lima taqaddama, ni jawabu ya maelezo yaliyotangulia. Wal maana, maana ya aya, madha yanfa'u nushi, vipi yataleta manfaa nasaha zangu na mawaidha yangu, lakum, kwenu, in arada Allahu, ikiwa alishakadiria Mwenyezi Mungu shakawatakum, ukorofi wenu, wa idhilalakum, na upotevu wenu, huwa rabbukum, Wa ilaihi turjaun, yeye Allah subhana ndiyo bwana wenu mlezi, ndiyo Mola wenu msimamizi wa mambo yenu. Taufiki na mafanikio ya mambo yenu lazima yatoke kwake. Wa ilaihi turjaun, na muelewe kwake yeye Allah peke yake ndiko mtakakorejeshwa siku ya siku kwa ajili ya hisabu ya matokeo ya amali zenu mulizozifanya hapa duniani. Ai huwa khaliqukum, yeye ndiyo muumba wenu, walmutasarrifu fi shuunikum, na yeye ndiyo mwenye kuendesha mambo yenu. Wa ilaihi marji'ukum, na yeye Allah ndiyo marejeo yenu. Wa masirukum, na ndiyo matokeo yenu ya mwisho. Fayujazikum ala a'malikum, Allah atakuja kuwalipa kwa mujibu wa yale mnayoyafanya. Ndiyo ikaja katika aya nyingine subhana, kama kwamba anauliza kwa mshangao, anasema fakaifa tattakuna in kafartum yawman yaj'alu alwildana shiba, vipi tattakuna, mtaweza kujikinga na adhabu ya Allah, mtaweza kusalimika na moto wa Allah? In kafartum, ikiwa katika dunia yake munaishi kinyume na matakwa yake Allah, adhabu ya Mwenyezi Mungu katika ile siku yaj'alul wildana shiba, itawafanya watoto wadogo kuwa na mvi. Kwa uzito wa siku hiyo watoto wadogo wataota mvi. As-samau munfatirun bihi, kwa uzito wa siku hiyo mbingu zitachanika chanika pamoja na umadhubuti wake. Kana waaduhu mafuula. Maneno haya Allah anasema hatishi, hii ni ahadi ya Mungu na itatekelezwa. Kwa hivyo uelewe maisha yako toka ulipo baleghe, matendo yako yanarekodiwa. Matendo yako yanarekodiwa, yawe mema yanarekodiwa, yawe mabaya yanarekodiwa, ya fardhi yanarekodiwa, ya sunna yanarekodiwa, ya usiku yanarekodiwa, ya mchana yanarekodiwa. Kwa hivyo siku ya Kiyama utakwenda kuzikuta amali zako, utakwenda kuzikuta amali zako. La msingi, angalia katika akiba ya amali zako, unajionaje wewe mwenyewe? Kila mmoja wetu aanze kujihisabu yeye mwenyewe. Bila shaka ukianza kujihisabu wewe mwenyewe, hata siku ya Kiyama hisabu yako itakuwa nyepesi. Utakuwa umeshasaidia sana ikiwa wewe utajihisabu wewe mwenyewe leo. Na hili ni agizo la Mtume, anatuagiza hasibu anfusakum, ishini katika dunia mukifanya sensa za kuzihisabu nafsi zenu katika matendo mema na matendo mabaya, kabla antuhasabu, kabla haijafika siku ya kuhisabiwa. Kila mmoja wetu aangalie mchana kutwa mpaka inaingia swala ya Isha. Akisha kuswali anarudi nyumbani, ebu afunue kurasa zake toka kulipo kucha, amefanya nini na nini. Ni muda wa kuleta istighfar, kwa sababu Mtume anasema Allah tabaraka wa taala katika kila usiku anafungua milango yake ya rehma, anauliza nani aliyoteleza wakati wa mchana aniombe msamaha, mimi nitamsamehe. Hili ni tangazo la kila siku katika usiku, lakini vile vile liko tangazo linatolewa wakati wa mchana. Jamani, aliyoteleza wakati wa usiku arudi kwangu kwa kuomba istighfari. Sasa ufanye usiku na mchana, mchana ule wakati wa ujana wako, na usiku huu wakati nywele zishakuwa nyeupe, eh?
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anakuhimiza yale uliyoteleza wakati wa ujana. Ujana una mambo yake, ujana una balaa zake, ujana una hatari zake. Mtu akipita salama katika ujana, huyo min ashabil janna, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema kuna sab'atun yudhilluhumullahu yauma la dhilla illa dhilluhu, kuna watu saba siku ya Kiyama watakaa katika kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu. Lile joto na jua la siku hiyo wao watakuwa hawapambani nalo. Katika hao watu saba Mtume akamtaja shabun nashaa fi ibadatillah, kijana aliyekuwa katika ibada za Allah. Si jambo jepesi sana kwa kijana kupita salama hapo 18 mpaka 30 hapo. Kuna mambo mengi hapo, kuna vivumbi vingi hapo, lakini tuufanye ujana huo ndio ulikuwa mchana, na wakati wa mchana una mambo mengi. Sasa hivi umeshakuwa mzee, sema sasa hivi nimeingia usiku na Mungu yuko tayari kunisamehe, kashafungua milango ya rehma, Mungu atakusamehe. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, katika suratu Fatir Allah mtukufu subhana anasema wama yastawi al-a'ma wal-basiru, kipofu hawezi kuwa sawasawa na anayeona, kwa maana ya kafiri hawezi kuwa sawa na mu'min. Wadhulumatu wala nur, kiza au viza haviwezi kuwa sawasawa na nuru, kwa maana ya ukafiri hauwezi kuwa sawasawa na Uislamu. Vile vile akasema wadhillu wala alharuru, mahala penye kivuli hapawi sawasawa na penye joto. Katika Uislamu ni mahala penye kivuli, ni mahala palipo salama, ni mahala unapoishi kwa utaratibu aliyouweka Bwana, utaondoka ukiwa salama. Wama yastawi al-ahyau wala al-amwatu, pia Mungu anasema walio hai hawawezi kuwa sawasawa na waliokufa. Na hapa walio hai ni waumini, waliokufa ni makafiri. Mtume katika Mwenyezi Mungu katika surati Yasin anamwambia, anaizungumza Qur'ani yake, liyundhira man kana hayyan wa yahiqa alqawlu ala alkafirin, kuonyesha pale liyundhira man kana hayyan, amepewa Qur'ani Muhammad ili kuwahofisha walio hai, ndio wanaofahamu, ndio wanaoelewa, ndio wanaojua umuhimu wa kuletewa dini na faida zake. Wayahiqa alqawlu ala alkafirin, na lithibiti tamko la adhabu kwa makafiri. Kwa maana hiyo makafiri wamekufa hata kama wanatembea, kwa hivyo hawawezi kuwa sawa. Wama yastawi alahyau wala alamwatu inna Allaha, lianna Allaha, kwa sababu Allah mtukufu subhana yusmiu, anamsikilizisha maneno yake ya Qur'ani, usikiaji wa kuyakubali na kuyafahamu, usikiaji wa kuyafanyia kazi na kuyazingatia. Man yashau, yule ambaye naye anataka kupata hidaya. Wama anta bimusmi'in man fil qubur, lakini Muhammad huwezi kuwasikilizisha wale waliokwisha kuzikwa, kwa maana ya makafiri. Maneno haya sio ushahidi wa kwamba mtu aliyo kaburini kiuhakika Muislamu ukenda ukamtolea salamu labda atakuwa hasikii, kwa sababu wa aya inasema huwezi kumsikilizisha aliyo kaburini. Si katika maana hiyo.
Mtume alipowafukia wale makafiri katika vita vile vya Badiri, alafu Mtume aliwaneneza maswahaba wakamuuliza, hawa wanasikia? Mtume akawaambia hawa wanasikia. Na Mtume ametuambia ma min muslimin yamurru ala qabrin, atakayepita katika kaburi la Muislamu, kana yaarifuhu fi dunya, Muislamu huyo alikuwa anamjua hapa duniani. Ukapita kaburi lake pale Mwanakwerekwe, ulipopita katika kaburi la ndugu yetu pale Mwanakwerekwe, labda linajulikana zaidi la Rifat Said, eh? Ukaenda pale ukasema assalamu alaika ya Rifat Said, basi Mwenyezi Mungu anamrejeshea roho Rifat Said na yeye anakujibu salamu yako. Kwa hivyo maneno haya yasionekane kuwa ni hoja kwamba waliomo kaburini hawasikii. Wanasikia, wanafahamu, lakini hawa aliyowazungumza hapa ni makafiri, ni kama wamefukiwa kwa sababu hawafaidiki na kile wanachokisikia, ndio kuto kusikia kwenyewe. Tumefahamiana eh? Tayib, anazungumza hivyo, inna Allaha yusmi'u man yasha'u wama anta bimusmi'in man fil qubur in anta illa nadhirun, wewe sifa yako ni kuwahofisha walio hai. Anazungumza hivyo Mwenyezi Mungu. Tumeyachukua maneno haya yaliyomo katika Suratu Fatir kwa kuyaunganisha na kauli ya Mwenyezi Mungu, wala yanfa'u nushi in aradtu an ansaha lakum in kana Allahu yuridu an yaghawiyakum, kama Mungu atataka kuwaacha mupotee. Huwa rabbukum, yeye ni muumba wenu, yeye ni mlezi wenu, yeye ni mutasarrif ya mambo yenu. Wa ilaihi turjaun, na mkae mkielewa safari ya kila mwanadamu inarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tulikuwa na wengi katika msikiti huu wa Mchangani, wapenzi wetu, marafiki zetu, wazazi wetu, hata sisi tuliokuwa tunakuja Mchangani miaka 15 tunawakumbuka wazee wetu tuliokuwa tukiswali nao toka msikiti mdogo. Leo wale wote hawapo tena. Ndio huwatania ndugu zangu na rafiki zangu, nikawaambia nyinyi sasa ndio wazee hapa Mchangani, lazima mubadilike, musiwe kama vile mwanzo tulivyokuwa tukiuza yeboyebo hapo barabarani. Huu ni wakati mwingine tena. Am yakuluna, bali wanasema iftarahu, hii Qur'ani anayoisoma Nabii Muhammadi, makafiri wanasema sio maneno ya Mungu, ni maneno aliyoyazua yeye tu. Am yakuluna, bali wanasema makafiri iftarahu, Qur'ani hii ameizua Muhammad. Qul, sema iniftaraituhu, ikiwa mimi ndiyo niliyoizua Qur'ani alafu nikasema ni maneno ya Mungu, nikawambia muyafate mtapata radhi za Mungu, fa alayya ijrami, kosa hilo la kuyazua maneno haya litakuwa la kwangu, na huko kwa Mungu nitakwenda kujibu mimi. Anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama awajibu wale wote wanaoamini kwamba Qur'ani ni uzushi na wala siyo maneno ya Mungu. Waambie iniftaraituhu, ikiwa Qur'ani mimi nitakuwa nimeizua, fa alayya ijrami, kosa la huo uzuaji na huo uongo wa kumuongopea Mungu Nikathubutu kusema haya ni maneno ya Mungu, jukumu hilo litakuwa langu mbele za Mungu. Mtume mwenyewe anasema man kadhaba alayya mutaammidan, mtu ambaye atanisemea uongo, neno ambalo mimi sikulisema au tendo ambalo mimi sikulitenda, kwa maksudi akasema qala Rasulullahi, jambo ambalo sikusema, au faala Rasulullahi, jambo ambalo mimi sikufanya, faliyatabawa maq'adahu minan nar, huyo mtu ajiandae, ajifahamu kuwa yeye ni mtu wa motoni. Ikiwa maneno haya anayasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, itakuwaje yeye Bwana Mtume anyanyua midomo yake kumzulia Allah subhanahu wa ta'ala? Ni jambo ambalo haliingii akilini na wala halikubaliki. Anaambiwa Mtume, kul iniftaraituhu, ikiwa mimi ndiyo niliyoizua Qur'ani, fa alayya ijrami, basi kosa hilo litakuwa juu langu na mimi ndiyo nitakaye kwenda kujibu mbele za Allah. Wa ana bariun, lakini mimi natangaza niko mbali kabisa, mimma tujrimun, na maovu ambayo nyinyi munayafanya, ikiwemo hili la kudai Qur'ani siyo maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hili pia mimi sipo pamoja na nyinyi. Wa ana bari'um mimma tujrimun. Ai ayaqulu kuffaru Quraishin, ndiyo kweli wanasema makafiri wa Kikuraishi. Kuzungumzwa makafiri wa Kikuraishi kwa sehemu kubwa ndio waliokuwa wanaishi na Bwana Mtume, lakini kwa ufupi wanasema makafiri katika ulimwengu, ikhtalaqa Muhammadun hadha alquran, hii Qur'ani ameizua Muhammadi min indi nafsihi, ikitokana kutokana na mapenzi yake ya nafsi yake. Hiyo ni tafsiri moja kwamba hii am yakuluna ftarahu, ihe ya dhamiri iwe inarejea katika Qur'ani na aliyoizua Qur'ani ni Nabii Muhammad. Hadha ra'yun aktharul mufassirina, hii ndiyo rai ya wanawazuoni wengi katika wanawazuoni wa tafsiri. Wa dhahaba Ibnu Atiya, lakini msimamo alionao Ibnu Atiya wa Abu Hayyan na Abu Hayyan ila anna al-ayata, kwamba aya hii pia min jumlati qissati Nuhi, ni katika jumla ya kile kile kisa cha Nuhu na muendelezo wake. Wa anna dhamira, na kwamba dhamiri hapa aidun ila qaumi Nuhi, inarudi kwa watu wa Nuhu. Wal maana, na tukikusudia huko walikosema akina Abu Hayyan, ayakuluna iftara Nuhu, ayakuluna iftara Nuhu hadhihi al-akhbar, eti wanasema wafuasi wa Nuhu wale waliomkataa Nuhu, haya aliyoyaeleza Nuhu yote ni uongo na wala hayatoki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapo pana mitazamo miwili. Qul in iftaraituhu fa alayya ijrami, ay qul lahum ya Muhammad in kuntu qad iftaraituhu hadha alqur'ana fa alayya wizri, midhambi hiyo itakuwa midhambi yangu, wa dhambi, na yatakuwa makosa yangu. Wala tuakhadhuna antum, hamtachukuliwa hatua nyinyi, bijarirati, kwa sababu ya makosa na madhambi niliyoyafanya mimi.
Anaambiwa Bwana Mtume awajibu hivyo makafiri, au anaambiwa Nuhu awajibu hivyo makafiri. Wa ana bari'um mimma tujrimun, na mimi niko mbali kabisa na yale maovu ambayo nyinyi mnayafanya. Ay wa ana bari'un min ijramikum bikufurikum, kwa ule ukafiri wenu, watakdhibikum, na ukadhibisho wenu. Wal aya, na aya hii i'tiradhun, imeingia kati. Hii aya imeingia kati baina qissati Nuhi, baina ya kisa cha Nuh, ikaingia aya hii inayomuhusu Nabii Muhammadi na watu wake. Kwa nini imeletwa hivyo? Lilisharati, kwa ajili ya kuashiria ila anna mawqifa mushriki Makka, kwamba msimamo wa mushirikina wa Makka, msimamo wa mushirikina wa ulimwengu, kamauqifi lmushrikina min qaumi Nuhin fil inadi watakdhib, hawatofautiani na makafiri katika zama za Nuhu kwa inadi na kukadhibisha. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akaileta aya hii ikaingia katikati baina ya kisa cha Nabii Allahi Nuhu alayhi salam. Wa uhiya ila Nuhi, pakafunuliwa wahai kupelekewa Nuhu alayhi salam, annahu, ya kwamba lan yu'mina min qaumika, hawataamini tena katika watu wako, illa man qad amana, isipokuwa wale tu waliokwisha kuamini. Ameshafanya kazi ya dawa laila nahara, usiku mchana, anawalingania mmoja mmoja, anawalingania vikundi vikundi, anafanya kila kampeni aliyofanya kwa miaka 950 anafanya dawa hiyo. Ujumbe unakuja kutoka kwa Allah, annahu lan yu'mina min qaumika, lan harfu nafyin wa nasbin wastiqbalin, uliokwisha kuwapata walioikubali dawa ndio washakubali, watu wengine wote waliobaki hawataingia tena katika Uislamu. Hao ni makafiri na watakufa na ukafiri. Lan yu'mina min qaumika illa man qad amana, isipokuwa wale waliokwisha kuamini. Ay uhi auha Allahu ila Nuhin annahu lan yattabi'aka wa yusaddiqa birisalatika illa man qad amana min qablu, isipokuwa wale waliokwisha kuamini. Fala tabtais, usihuzunike Nuhu, bima kanu yafalun, kwa yale matendo ambayo wamekuwa wakiyafanya. Hikaya inatusimulia kama kwamba wanayafanya hivi sasa. Bima kanu, kwa yale ambayo wamekuwa yafaluna, wanayafanya. Ay fala tahzan bisababi kufurihim wa takdhibihim laka fa inni muhlikuhum, mimi nitawaangamiza, hawana salama. Anazungumza Allah kumwambia Nuhu. Hapa itabidi tusimame, lakini Nuhu alipopata ujumbe huu, ndio kule katika surati Nuhu akasema, Rabbi, ikiwa hivyo ndiyo ndivyo, la tadhar ala al-ardi min alkafirina dayara, kama hawa waliobaki wote ni makafiri, hawataingia katika Uislamu. Nachokuomba, la tadhar ala al-ardi min alkafirina dayara, hata mmoja ya Rabbi asibaki. Kwa hoja gani Nuhu anasema innaka intadharuhum yudhillu ibadaka, watu wabaya kuigwa ni rahisi sana kuliko watu wema kuigwa. Kaljamrati, kama unavyoliona kaa la moto, idha tudhau fi ramadi, kaa la moto likiwekwa katika jivu, fatahmudu, linazimika kaa la moto, sio jivu linakuwa moto.
Basi na mtu mwema akifuatana na mtu mbaya, sio yule mtu mbaya aghalabia kumuiga mtu mwema, bali mtu mwema huwa anavutwa na yule mtu mbaya. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia, almaru ala dini khalilihi, siku zote mtu anakuwa tabia zake za yule mpenzi wake. Falyanzur ahadukum, kila mmoja wenu akae kwa makini aangalie, man yukhalil, nani ameamua kumfanya rafiki. Ukimchagua mzinifu, kuna siku utazini tu, ima utazini kwa maneno au utazini kwa kushika. Kuna siku nyingine ataleta mizigo miwili, mzigo mmoja akashajiandalia yeye, wewe kashakuletea mzigo wala hujamwambia. Kusema ah, mie bwana, manake unajiona nitaonekana kama mshamba fulani kwa leo, tena nitafanyaje bwana? Umefahamu eh? Unaweza ukachukua mzigo wa nguruwe bila ya wewe mwenyewe kukusudia kula nguruwe eh? Kwa sababu umefuatana na mtu anayekula nguruwe. Inshallah, kwa taufiki ya Allah tuje kuondokea katika aya wasna'il fulka bi'ayunina wa wahayina wala tukhatibni fil ladhina dhalamu. Nuhu anapewa kazi nyingine kwa muda ya kuwa seremala atengeneze jahazi kiasi ambacho hata wale wafuasi wakawa na mshangao. Nuhu sasa amekuwa seremala anatengeneza jahazi, kazi ya da'wa. Basi insha Allah tuje kuondokea hapo, nini kiliendelea katika kisa cha Mtume Nuhu alayhi salam. Tunachotakiwa kujifunza, tusiyasome yaliyotokea kwa Nuhu tukamwachia Nuhu. Sio maana yake kwamba sisi tujue historia tu za watu waliopita. Tunachotakiwa sisi, haya yaliyotokea kwa wenzetu, sisi tujifunze, tuone umuhimu wa kuwafuata mitume na kuvikubali vitabu walivyokuja navyo, ili tupate salama, tusiangamizwe kama walivyoangamizwa watu wa Nuhu. Allahumma hidna bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah.